Nilikuwa nimekuja leo kwa hii public participation mambo ya NGAAF, NG-CDF na hiyo wanaita Senate Fund. Mimi kama Mkenya sidhani kama ni mwafaka kuleta hii pesa kwa hawa wabunge, sababu the constitutional role of elected MPs are very clear: legislation, oversight and representation. And you cannot oversight yourself.
Mimi ninaisupport fully hiyo Constituency Development Fund. Kwa sababu gani? Hii Constituency Development Fund imefanya saizi tuko na maendeleo katika mashule zetu. Wengine wetu sisi tulisoma kwa tukikaa kwa mawe, tukikaa katika madarasa ambayo ilikuwa inajengwa na zamadi. Jiggers ilikuwa imeshika watoto hizo miaka zingine. Siku hizi hatusikii hata jiggers kwa mashule, na hiyo ni maendeleo. Hivyo development imeingia kwa sababu ya hii Constituency Development Fund. Jambo ambayo serikali inataka ingefaa ifanye katika hiyo pesa ni kukuwa na accountability. Tunataka tu hao wabunge wetu wanapopatiwa hii pesa ikikuja katika constituency, isiwe kwamba hao ndio wale watu wenye wanachunguza hii mambo ya pesa mahali penye natakana ifanye ama mahali penye isifanye.
Hii pesa ikienda, tutarudi tena msituni kwa giza kama ile miaka za enzi kabla devolution.
Tunaenda kwa ofisi ya
So sisi tulikuwa tunaonelea na tunaomba, na si ati tunaomba, tunasisitiza hii pesa isitoke, instead ya kutoka hii pesa iongezeke.
Unaleta public participation na wengine wanapinga, wengine wanaunga mkono, na unaileta kwa ofisi ya mbunge, eh? Hiyo sasa si wananchi hawataleta maoni yao kamili.
Public participation ifanyike mahali pa.